Siku mbili baada ya Rais Ruto kusalimu amri na kufutilia mbali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 baada ya wengi kulalamikia nyongeza ya ushuru na wengi kushindwa kufahamu kitakachotokea baada ya hatua hiyo, Rais ameagiza mabadiliko yanayolenga kupunguza matumizi kwa kiasi cha mapato ambayo yalitarajiwa kuzalishwa na mswada wa fedha.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn.
Ruto pia amerejesha bungeni mswada wa ugavi wa mapato ya kaunti ambao ulitegemea mapato yaliyotarajiwa kutoka kwa mswada wa fedha uliokataliwa ili kupunguzwa ipasavyo. Haya yakijiri, mbunge wa Rarieda kupitia waraka rasmi kwa spika wa bunge la taifa ameandaa mswada mbadala baada ya uliopendekezwa awali kurejeshwa bungeni. Amollo ambaye pia ni mwanasheria, hata hivyo, ameandika barua akitaka kuidhinishwa kwa mswada wake anaodai ni suluhu ya mengi ambayo hayakuzingatiwa kisheria katika mswada wa fedha uliotupiliwa mbali.
If you want to spoil your vote, it is open to you.
Spika wa bunge la taifa Moses Wetangula tayari amewaandikia wabunge kuwaarifu kuhusu mpango wa rais pamoja na kuiarifu kamati ya fedha na mipango ya kitaifa. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Kuria Kimani inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bunge litakaporejelea vikao vyake tarehe 23 mwezi ujao. Bunge litakuwa na siku 21 kupitia upya ripoti hiyo. Mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ungekuwa sheria tarehe 9 mwezi Julai, ikiwa ni siku 14 tangu spika auwasilishe kwa rais kabla ya kuidhinishwa rasmi. Hata hivyo, rais ameagiza kuondolewa kwa mswada huo kufuatia shinikizo kutoka kwa vijana wa Gen Z.
Order. Order, honorable members, order.
Wetangula hata hivyo amewahakikishia Wakenya kuwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 hautakuwa sheria baada ya kupita kwa muda wa siku 14. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.